Rayvanny amejibu kile ambacho Paula amekiandika, ambacho ilikuwa ni kumjibu Fahyma. Fahyma ambaye amechukizwa na kitendo cha show yao ya Behind the Gram kutumia clip ambayo inamuonesha Rayvanny wakati huo wako pamoja na Paula. Lakini Paula amesema kwamba kipindi ambacho Rayvanny anarekodi hiki na Paula, tayari Rayvanny alikuwa na Fahyma. Kwa hiyo ni kama vile Ray alikuwa anajiiba wakati huo yuko na Fahyma anakwenda kwa Paula. You can imagine imeleta mtafaruku gani nyumbani kwa Rayvanny. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Rayvanny aweze kuaddress kwa namna yake vile vile. So kupitia Instagram, Rayvanny ameandika kwanza akisema, "Don't use my image without my approval," kwamba usitumie picha yangu pasipopata ridhaa yangu. Ina maana kwamba waandaaji wa hii show walipaswa kumuomba kwanza Rayvanny ruhusa ya kutumia hiyo clip ambayo ipo katika reality show yao. Alafu akaja kusema tena, "Yo, respect my wife, nafuata maelekezo uliopewa, mume wake asitumike hapo." Akaweka emoji ya kucheka. Maelekezo ya Fahyma ni kwamba wasitumie clip za Rayvanny katika reality show yao. Kwa nini wasimtumie mpenzi wake wa sasa na Paula ambaye ni Marioo? Hicho ndicho ambacho ameelekeza Fahyma. Lakini akaja kueleza tena hapa Rayvanny akisema kwamba little girl biggest mouth in the world, domo, akaweka na emoji za kucheka. Anamuelezea Paula kama msichana mdogo mwenye domo kubwa. Nina mengi but siwezi bishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Amesisitiza hilo. Sasa kama ulidhani kwamba huo ndo mwisho, bado picha ndo limeanza hadi pale utakaposikia kile ambacho Paula amekijibu kwa Rayvanny. Angalia alichomwambia, "Short fat guy, ungenyamaza tu, maana mziki wangu unaujua vizuri. Imeji yako isitumike bila approval. Ulivyoweka gari yako mafuta kunifuata nilipo, ulikuwa umeelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga? Sasa hivi akili ndo zimekurudi. Hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo ukikubali. Then shut the Huu muda unakazana kuandika upuuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Ulidhani unamjua Paula? Huyo ndo Paula sasa." Kaendelea, "Pumbavu kabisa. Tena nilikuwa nasubiria sana uongee. Yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba mwanaume wa watu, wakati ni wewe na pua lako kubwa linifuata. Ukisema imeji yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza, maana mpaka leo wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonyeshea watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria." Majibu ya Paula haya, kumbe Paula anaongea hivi. Lakini kila ambacho umekipata hapa, moja, Paula alikuwa bikra kabla ya kukutana na Rayvanny. Rayvanny ndo kamtambulisha kwenye ulimwengu wa mahaba, lakini bahati mbaya walivyofahamika ilikuwa ni picha mbaya kwake Paula, akaonekana kwamba mtoto hana lolote, na mpaka sasa hivi anasema ni Rayvanny ndiye aliyemfanya mpaka leo watu wanamchukulia kama mtu hajatulia. Kwa hiyo ameongea kwa mara ya kwanza hii. Nadhani kama alivyosema Paula kwamba alikuwa anamsubiria aongee, napata feeling kwamba kwenye vita vya maneno Paula si wa mchezo, panaweza kuchimbika kama mtu akiamua kwenda back and forth na yeye. Kwa hiki tu ambacho amekiandika recently, inaonekana kabisa sio mnyonge, kalikuwa kamekaa tu kimya. Nadhani sasa yale makucha kwamba naye vile vile katika kuongea na kurushiana maneno yuko vizuri. Tusubiri tuone, sidhani kama huu ni mwisho, nadhani bado wataendelea kurushiana kwa namna moja ama nyingine. Na kama ambavyo umeona sasa hivi Paula ameamua kufunguka, ule upole ameamua kuachana nao kwa sasa, lakini kila mmoja anashangaa jinsi ambavyo imegeuka kuwa vita kati ya wawili hawa. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.